Usisahau kusubscribe, like na comment.
Wa Geita TV Online. Asante kwa wewe unaendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu. Haya ni makambi ya Waadventisti, ni sikukuu za vibanda ambazo zinaendelea kufanyika hapa njia panda ya Inyala. Jina langu ni Samu Nko na nyuma ya kamera yuko JJ Majige. Nimekutana na mchungaji ambaye alikuwa anaendesha baadhi ya programu kwenye makambi haya, na leo nimebahatika kukutana naye na kuna vitu ambavyo tungependa kuzungumza naye kuhusiana na makambi haya. Habari yako mchungaji?
Mimi mzima kabisa.
Na nimekuona toka makambi yaanze na umekuwa ukifundisha program mbalimbali, na leo nimekuona ukifundisha program za vijana. Hii ilikuwa ni kwa sababu gani?
Ya, nimeona nifundishe program za vijana kwa sababu nimegundua ya kwamba familia inajengwa na msingi wa familia ni kuanzia kwa vijana. Matatizo yanayoonekana kwa baba na mama yanaweza kutengenezwa au kuondolewa katika level ya chini kabisa ya ujana. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kwamba niende kwa vijana ili niweze kuwaelekeza nini cha kufanya wanapokuwa na familia, ili nao wasije wakaingia kwenye matatizo ya kifamilia kama hawa wenye ndoa za watu wazima.
Moja kati ya mategemeo yako na matarajio yako unapofundisha vijana ni kuona kijana anaanza uchumba salama na anamaliza salama, kisha anaingia kwenye ndoa, na unafurahia kuona mafanikio yake kwenye ndoa kama ulivyomfundisha. Huwa unakuwa kwenye wakati gani unapoona kijana umemfundisha lakini anakuja kuingia kwenye ndoa na baadaye kuanza labda kujuta au kuwa na manunguniko?
Kwa kweli nitaumia sana kama kijana ambaye nimemfundisha alafu baadaye nikaona ya kwamba anaingia kwenye shida katika ndoa, nitaumia. Lakini sitabaki kuumia. Nitakwenda, nitaonana naye na nitamuuliza umeingiaje kwenye haya matatizo. Atanieleza. Atakaponieleza, mimi kazi yangu kama mshauri na mchungaji nitamuelekeza nini cha kufanya, maana najua duniani hakuna tatizo lolote ambalo halina solution. Lazima lina solution. Kwa hiyo mimi nitampa solution, nitamwambia bwana, hii iliingia hapa kwa sababu 1 2 3. Na ukirekebisha 1 2 3 utakuwa na amani katika familia yako.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako, tutazidi kuendelea kuongea zaidi.
Asante, Mungu akubariki sana.
Amina, ubarikiwe sana.
Asante.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Geita TV, kama nilivyokuambia jina langu ni Sam Nko. Asante kwa wewe unaendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu. Tutaendelea kukurusha matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa viwanja vya njia panda Inyala kila siku kwa siku 7. Aliyoko nyuma ya kamera ni JJ Majige.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Nimekutana na kijana ambaye alikuwa ni mhudhuriaji pia na amehudhuria siku ya leo kwenye mafundisho hayo. Habari yako?
Salama.
Sawa, mimi naitwa Sam, wewe nani?
Metrida.
Umependeza.
Nashukuru.
Unajivunia nini kuwepo kwenye darasa la vijana?
Najivunia kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanatufanya sisi tunaelewa zaidi kabla hatujaingia kwenye swala la ndoa.
Kwa umejionea faida ya wewe kabla kuingia kwenye kabla kujiunga na masomo haya na mpaka sasa hivi kuna faida ambazo umezipata?
Faida zipo nyingi sana kwa sababu tunajifunza na tunaelewa ili kusudi tusije tukaingia kule tukapata shida.
Nini changamoto ambazo unakutana nazo kwenye ujana na katika kama kijana lazima ujiandae kuwa na familia, lakini ili kujiandaa kuwa na familia unatakiwa uwe na mtu ambaye atakuelekeza. Ni changamoto gani ambazo umekutana nazo kutafuta mafunzo na kutafuta maelekezo ili kutimiza ndoto zako za kuwa na familia bora?
Changamoto ni nyingi, lakini tunashukuru kupitia makambi haya tunapata kuelewa na yale maswali ambayo tunajiuliza tunapata majibu yake ndani ya hili kambi.
Sasa mimi nikushukuru sana kwa muda wako, tutazidi kuendelea kuongea zaidi.
Nashukuru pia.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Geita TV Online, huyu alikuwa ni kijana ambaye anahudhuria masomo na mafunzo ya vijana katika kambi hili ambalo linaendelea njia panda ya Inyala. Mimi ni Samu Nko
Usisahau kusubscribe, like na comment.
na nimebahatika kukutana na meneja wa makambi ya meneja, habari?
Asante, habari ni nzuri.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa kama unavyoniona.
Umependeza sana. Unataka kuniambia umependeza kwa sababu ni sikukuu za vibanda?
Ndiyo, ndivyo ilivyo.
Kwa nini ni sikukuu za vibanda na hii sikukuu ya vibanda ina maana gani kwako wewe binafsi?
Sikukuu ya vibanda ni kuja kumsherehekea Bwana kwa ajili ya kwa sababu ametulinda muda wa mwaka mzima.
Ni sababu gani zinapelekea kuwepo na meneja wa makambi?
Sababu za kupelekea kuwepo na maendeleo ya makambi, watu hawa wanapokusanyika hapa ni wengi, ina maana pasipo mwenyekiti wa kuwasimamia mambo hayawezi kwenda.
Kwa nataka kuniambia kwa sababu kuna meneja basi kutakuwa na department nyingi sana.
Ndiyo,
Sasa mimi naomba nizungumzie swala la usalama na swala la afya. Mmejipangaje kuhusu hilo?
kabla hata ya swala la afya, kambi hili limekusanya watu wengi. Kambi hili limekusanya makanisa 11. Miongoni mwa makanisa ambayo yamekusanyika hapa lipo kanisa la Mizeituni hapa tulipo, lipo kanisa la Sayuni, lipo kanisa la Ibondo, lipo kanisa la Shilabela, kanisa la Inyala, kanisa la Melelani, kanisa la Sinai na kanisa la Mlimani pamoja na kanisa la Mtoni. Wote hao wamekusanyika hapa, watu maelfu wamekusanyika hapa, na wote hao nahakikisha kwamba wakae kwa amani na wakae kwa utulivu ili wapate kusikia neno la Mungu katikati ya mazingira haya.
Kizuri ambacho nimekipenda hapa, watu wote wamekusanyika na wamejenga vibanda na wamekaa hapa, hakuna ambaye anaondoka nyumbani. Kuanzia asubuhi mpaka jioni anakula chakula cha kiroho na chakula cha kimwili pia. Kuna makundi ya watu mbalimbali wasiojiweza na wanaojiweza. Hawa wasiojiweza mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnawahudumia?
Kama kambi tumejipanga kupata huduma zote kuhusu afya, tumejipanga kuhusu chakula, tumejipanga kila mtu anapata chakula cha kutosha kabisa, maana ndio maana tunaita sherehe, yani sikukuu ya vibanda.
Sasa mimi nikushukuru sana kwa muda wako, tutazidi kuendelea kuongea zaidi.
Asante sana mtangazaji.
Sawa sawa, asante sana.
Mimi nipo hapa kama mwangalizi wa mambo yote, ibada zote zinatendeka, kambi la wakubwa linaendelea na kambi la vijana wadogo linaendelea. Aina mbili za makambi zinaendelea. Ni sherehe muda wa siku 7, tuko hapa. Karibu mtangazaji kusherehekea katika.
Sawa sawa, asante sana. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Geita TV, kama nilivyokuambia, jina langu ni Samu Nko na huyu alikuwa akizungumza ni meneja wa makambi ambao yanaendelea hapa njia panda ya Inyala, na kusii sana uendelee kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka viwanja hivi.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Ilivyo ada na desturi ya Geita TV ni kukuhabarisha kila kinachoendelea kwenye makambi yanayoendelea hapa njia panda ya Inyala, na bahati nzuri nimekutana na mkurugenzi, bosi wangu mimi wa Geita TV, naye ni mmoja kati ya waumini ambao wanahudhuria masomo haya au sherehe hizi za sikukuu ya vibanda. Mkurugenzi, habari?
Nzuri,
Sasa inabidi niwe mpole sana kwa sababu wewe ni bosi wangu.
hamna shida, salama kabisa, niko vizuri, asante.
Sawa sawa, habari yako? Uko vizuri? Umependeza. Sawa sawa, nini kimekuvutia haswa? Tunajua wewe ni mtu mwenye shughuli nyingi ya, lakini umeweza kuacha shughuli zako na kuhudhuria kwenye haya masomo, ni kitu gani ambacho kimekuvutia?
Yeah. Kwanza ifahamike kwamba mimi ni mwanafunzi wa Yesu, maana ninajifunza habari za Yesu, na kwa sababu nimemjifunza Yesu ninafata maelekezo yake. Ni hivyo tu kwamba niko hapa kwa sababu nimekubali kuwa mwanafunzi wa Yesu, na hivyo ninafata maelekezo yake, na ndio maana ninalazimika niache shughuli zingine zote, maana shughuli zingine zote zitakoma, ila atabaki Yesu duniani.
Inasemekana ni vigumu sana mtu anayemiliki pesa au watu ambao wamefanikiwa kwa kiasi fulani kupoteza muda au kujishughulisha sana na masuala ya kidini. Kuna ukweli wowote juu ya hilo kwa upande wako?
Ukweli huo upo kwa wale tu ambao hawajamjifunza Yesu. Kimsingi mwanadamu anahitaji kuwa na Mwokozi. Jambo moja ambalo ni la muhimu sana, uwe na pesa au hauna, ufahamu ya kwamba mwanadamu ana kikomo. Anapofikia kikomo, mali zake si chochote tena, si kitu tena, wala yeye mwenyewe hawezi kukumbuka yale aliyoshughulika nayo au yaliyompotezea muda duniani akitafuta, badala ya kushughulikia ukomo wake. Kuwa na Yesu maishani ni rufaa ya maisha, kwamba mwanadamu baada ya kuishi inawezekana akaishi tena bila kumiliki duka, bila kuwa na gari, bila kuwa na nyumba, lakini ana maisha ya milele.
Sawa sawa. Unataka kutuambia kwamba ni faida gani ambazo au ni faida gani ambazo umeziona wewe toka uanze kuhudhuria makambi haya?
Faida ni nyingi. Kwanza moja, anatulizwa moyo. Moyo wa mwanadamu una shauku ya kutulizwa. Kivyovyote, hata usipokuwa na Yesu utatafuta vitu mbadala vya kukutuliza, lakini ukiwa na Yesu ni salama zaidi kuliko kuwa na vitu vingine vyovyote vile.
Sawa sawa, mimi nikushukuru sana kwa muda wako kwa sababu tunaendelea kukutana, tutazidi kuongea mengi zaidi.
Aya, asante, nashukuru.
Sawa sawa. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Geita TV Online. Huyo alikuwa ni bosi wangu ambaye anasababisha wewe unanitizama mbele yako sasa hivi, Lusana. Alikuwa akizungumzia machache kuhusiana na kazi inayoendelea hapa viwanja hivi vya Mizeituni kwenye njia panda ya kwenda Inyala. Jina langu mimi ni Samu Nko, behind the camera ni JG Majige. Na kusihi sana endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, kufuatilia matangazo haya moja kwa moja, kila kinachoendelea fuatilia kupitia Geita TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na comment.